Ni eneo la kijiji cha Imalutwa, tarafa ya Mazombe, wilaya ya Kilolo, ambapo kunatokea tukio la ajali kati ya gari ambalo namba T 562 EBK aina ya Fuso minibus ambayo inafanya safari zake kutoka Ilula kuelekea Njombe. Hapa ilikuwa ikitokea eneo la Ilula kwenda Njombe, ikiendeshwa na dereva anayeitwa Akhan Andrew Mpagile, miaka 45, Mbena, ambaye amefariki dunia katika tukio la ajali, lakini imegonga nyuma ya lori ambalo linaonekana hapa, ambalo lilikuwa limesimama barabarani likiwa limepata hitilafu, ambalo ni namba T 857 ZV ikiwa na tela namba T 460 EAM aina ya Howo, ambalo kama inavyoonekana hapa, huyu dereva wa lori hakuchukua tahadhari, hakuweka alama zozote. Ina maana huyu mwenye basi naye amekuja akiwa bila kuchukua tahadhari, akiwa mwendo kasi. Tunavyosadiki ni kwamba uzembe wa dereva huyu wa mwenye hili basi umesababisha ajali, lakini kimsingi watu watatu wamefariki, lakini kuna watu ambao ni majeruhi kama sita. Kwa hiyo hii ni kwa sababu madereva ambao hawazingatii sheria za usalama barabarani, anaendesha gari mwendo kasi akiwa na abiria, na muda ilikuwa ni mapambazuko saa 12 kamili asubuhi, ambapo anaiona barabara vizuri. Yawezekana labda alipata kipingamizi kule upande wa kulia, inasemekana kuna lori ilikuwa inakuja mbele yake, katika kutaka kukwepa kurudi upande wa kushoto ambapo kuna lori hili, ndipo aliligonga lori hili na kusababisha hayo madhara ya magari yote mawili pamoja na vifo vya watu watatu pamoja na majeruhi sita. Tunatoa elimu kila siku madereva wanaotumia barabara zetu hizi, magari ya abiria, magari madogo, magari ya mizigo, kwamba unapopata hitilafu ya gari, basi kama ni tahadhari, weka tahadhari za kutosha kwa umbali wa kutosha, ili anayekuja upande mwingine aweze kuona kwamba kuna gari ambalo lina changamoto. Hili gari lilikuwa halina alama yoyote. Hata hivyo, kwa sababu dereva huyu wa hii lori naye alikuwa anajua kama amefanya makosa kutoweka alama, baada ya ajali hii ametoroka, ambapo dereva wa basi amefariki. Tahadhari ni kwamba kila mmoja azingatie mwendo katika eneo ambalo mwendo haliruhusiwi, mwendo mkali, aende mwendo wa kawaida wa wastani, ambapo anaweza kuokoa maisha ya watu na mali zao.
Kwa majina naitwa Linda Mgunda, nilikuwa natoka Ilula naenda Njombe. Tulivyofika hapa ni Mazombe hapa, ghafla tu tukasikia gari limelia pa, nikajua ni yale magari tu yanayeliaga hivyo. Lakini baada hapo hata sikukaa vizuri, nikaa naenda juu naenda chini, watu tunalaliana, ndio hivyo ikaa ajali, wenzetu wengine wamekufa, wengine wameumia. Mimi namshukuru Mungu, nahisi mimi nimekuwa wa kwanza kutoka kwenye gari, ndio kitu ninachohisi. Namshukuru Mungu amenitendea kwa hili. Na hilo gari nahisi ni kwa bovu limesimama tu, hawakuweka alama yote kama limeharibika au halitembei.
Mimi ni shuhuda wa tukio hilo lililotokea la ajali. Kweli wakati nimefika hapa nimekuta kweli ajali imeshatokea, ndio majeruhi wameshaanza kuokolewa, tukasaidiana kuokoa majeruhi hawa mpaka tukapeleka kituo cha afya. Maoni yangu mimi ni kwamba tunachoomba tu kikubwa ni kwamba kama gari inakuwa imeharibika, wajitahidi kuweka alama za barabara kwamba kuonyesha kwamba hii gari imeharibika, ili kusudi hata anayekuja nyuma yake ajue kwamba pale pana gari ile imeharibika, ili aweze kuja kwa tahadhari, kwa sababu inaonekana hii gari kweli imeharibika hapa, lakini sasa ilikuwa haina ishara yoyote ile ya kwamba kuna gari imeharibika huko mbele yake.